22 watakaohudumu chini ya serikali ya Rais William Ruto wameapishwa hii leo katika ikulu ya Nairobi. Hii ni baada ya mawaziri hao kupigwa msasa na kamati ya bunge la kitaifa na kupitishwa na bunge hilo. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Ruto amewataka mawaziri hao kuwajibika na kuwatendea Wakenya wote kazi bila kuangalia misingi ya kikabila, dini au rangi. Mwanahabari wetu Henry Tende anatufungulia taarifa hiyo baada ya kuhudhuria hafla hiyo, na hii hapa taarifa yake.
Franklin Mithika Linturi, being a Cabinet Secretary of Kenya, do swear.
I will at all times be faithful to the Republic of Kenya.
That I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya. Except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature of contents of any business, proceedings, or document of the Cabinet committed to my secrecy.
Mmoja baada ya mwingine, mawaziri wa serikali ya Kenya Kwanza walikula kiapo.
I, Eliud Okech Owalo.
Kiapo hicho kikifungua ukurasa mpya katika utendakazi wa serikali ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Mustakabali wa Kenya ukiwekwa mikononi mwa mawaziri hawa kuliongoza taifa. Rais William Ruto akitoa mwongozo wa jinsi baraza lake litaendesha shughuli.
I haven't appointed any cabinet for any region or for any county or for any community. I have appointed a cabinet of Kenya. I expect you to respect your oath of office and serve all Kenyans equally.
Kiongozi wa nchi amesisitiza umuhimu wa mawaziri wake kuheshimu katiba na mwongozo wa sheria katika harakati za kuendesha shughuli zao.
I expect each and every one of you, as I do of all public servants, to uphold the Constitution and the rule of law to be front and center in the administration of our government. That should be the guiding principle.
Na ili kuhakikisha baraza lake kazi vilivyo kuafiki malengo ndani ya manifesto yake, Rais Ruto amehimiza uwiano baina ya wizara mbalimbali, akionya kuhusu malumbano ambayo yanaweza kuwa kizingiti katika wajibu wa kuwahudumia wananchi.
I do not expect any one of you to say things are not going right in the next ministry. It is your business. If things are not going right in the next ministry, it is your business to look for your colleague, sit them down, and things must go right in your ministry and in the next ministry.
Aidha, Rais Ruto amelitaka baraza lake kufanya kazi na idara nyingine za serikali na kuheshimu viongozi waliochaguliwa na Wakenya.
The people of Kenya have elected their representatives. We have members of parliament, we have members of the Senate who are the people's representatives. I expect that we are going to work together in a respectful manner with our elected leaders.
Mawaziri wote waliochaguliwa wakipewa hakikisho na Rais Ruto kuwa watapewa mazingira bora ya kazi.
You will have my wholesome support. You will have my support because you have no option other than to succeed. Failure is not an option, good people. We have a country to look after. We have a plan to implement. And we have the people of Kenya watching us.
Hata hivyo, Rais hakusita kutoa onyo kali kwa wale watakaoonyesha utepetevu kazini.
James chapter 4 verses 17. And I want you to record it somewhere and put it on your desk. Because that part of the Bible says, he who knows what is right and doesn't do it, it is counted to him or her as sin. Good people, I have told you what is right. We have agreed what is right. So if you don't do it, you will not only miss heaven, but you will have a problem with me.
Katika ujumbe wake kwenye baraza la mawaziri ambalo limekula kiapo hii leo, Rais William Ruto ametoa agizo kwamba huduma kwa wananchi ni muhimu na lazima izingatiwe kikamilifu bila kuzingatia misingi ya kikabila. Kibarua sasa kinaanza rasmi na serikali ya Kenya Kwanza lazima ihakikishe inatimiza ahadi kulingana na manifesto yake. Henry Tende, LookUP TV, Ikulu ya Nairobi.